Jamaa kutokea South Africa, Zari the Boss Lady, bila kupepesa macho kwa mara ya kwanza mara baada ya kuvishwa pete na Shakib, amefungua mdomo, ametoa kauli. Wengi mlikuwa mnasubiri bana, ataongea nini huyu Zari baada ya kuvishana pete na Shakib? Cause wengi tulikuwa tunahisi kama hii ni ndoa au uchumba. Asa Zari bana kuonyesha misi wazi hayo, cause watu wengi pia walisema Zari anachokifanya hayuko free na hawezi kuzungumza chochote kwa sababu ni kama anamwogopa hivi na kumhofia Simba Diamond Platnumz. Wengine wakisema inawezekana pia Diamond Platnumz atapunguza kutoa yale mahitaji matumizi ya watoto baada ya kuona da mwenzangu si umevishwa pete, basi pambana na mzazi mwenzako. E bana, kwenye kauli hii maybe kuna ukweli wowote, twende sawa tu cause time tunayo. Unaweza kuniandikia ujumbe kupitia press ya maoni hapo down. Unahisi kweli Zari alikuwa anahofia eti maybe kuna kitu pia nimekuja kugundua, nafikiri iko hivyo pia. Of course wazazi wengi ambao wanalea watoto ambao hawaishi nao kwa wanawake zao, moja kati ya jambo ambalo wao huwapelekea kupunguza kutoa matumizi ya watoto ni pale ambapo anamuona mwanamke ambaye amezaa naye yupo very serious na mahusiano yake mapya, yaani kwamba hafikiri kabisa kurudiana naye, cause kwenye time ambayo yeye anatoa matumizi huwa kuna time ambayo anahisi wewe utaendelea bado kumuhitaji. Sijui kama naeleweka hivi. Kwenye kauli moja kati ya watu ambao wamewahi kuzungumza kauli nzuri pendwa ambayo wanaume wengi wako hivyo na wanawake, Mwijaku alisema hakuna mwanaume ambaye anapenda kumuona ex wake akifanikiwa kwenye maisha yake. Believe me or not, nafikiri iko hivyo eh. Yaani wewe unapenda tu kukuona iko hivi, kila ex ni ex wa mwenzake. Yaani mimi huenda na ex wangu, lakini sipendi kumuona ex wangu amefanikiwa, ila napenda mimi kujiona nimefanikiwa. Wakati huu pia yule ex wangu hapendi kuniona mimi nimefanikiwa, ila mimi nimuone yeye amefanikiwa. Hii inaitwa wote tupate wote tukose. Sijui kama utakuwa unanielewa pia kwenye hili. So leo Zarina Hassani kutokea South Africa, baada ya siku kadhaa kupita na akiwa amevishwa pete, ameandika ujumbe bana, akitujuza pia kwa wale ambao tulikuwa tuna wote, of course pia kupitia Hot Chamber. Mimi nikujuzeni kwamba endapo Zari atatujuza kwamba official yeye ni mke wa mtu, mimi nitazungumza hapa hapa Hot Chamber. Kwenye Instagram account ya Zari the Boss Lady kuna account yao ya pamoja inaitwa Zari the Boss Lady Cham, ameandika pale ujumbe ambapo juzi pia alituandikia married yet, kwa maana tayari yeye kashaolewa. So kama ulidhani ile ni pete ya uchumba, bro, umejidanganya sana. Unakijua pia kidole ambacho watu huvisha pete ya uchumba. In short ni kwamba Zari the Boss Lady kashaolewa. Wengine wanasema Zari kamuoa Shakib. Hapa likitokea swala la taraka itakuwaje Hakimi? Atajikuta bwana Shakibu anataka wagawane mali za Zari the Boss Lady pasu kwa pasu, yani inaitwa yanchi yanchi, ganji ganji. Diamond Platnumz wengi wanasema atapunguza tu matunzo kwa sababu anaona kama da bwana anahudumia ndoa ya mwanamume mwenzangu. Zari the Boss Lady anasema it's official, we are grateful to God for this milestone. Congratulations my loved ones. Yani anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hii hatua kubwa walioipiga kati yake yeye na kipenzi chake wa kuitwa Shakib. Lakini kwenye picha ambayo inafuatia juu yake Zari ameipost na ameandika pale chini married, kwa maana ya kwamba Zari the Boss Lady sasa hivi ni mke wa mtu na wako halali, hawajali cha mwezi wa Ramadhani, wako pamoja kwa sababu hawa ni wanandoa. Yupo mwamba alisema mwezi huu wa Ramadhani maybe tutashuhudia harusi, ndoa nyingi sana ambazo zinafungwa kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tena alimtagi na alitutajia kwamba huenda Whozu na Wema wakafunga harusi wakavishana pete ya ndoa mwezi huu kwa kudai wanaoana ili tu wasikae mbali mwezi huu wa Ramadhani. Cause watu wengi walikuwa wanajaji pia kwamba Whozu na Wema kwa nini mnakuwa karibu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Whozu akasema hatufanyi hivyo sisi mpaka pale mwezi utakapomalizika, tutakapomaliza kila kitu tutaendelea kuwa pamoja. Jamani, mambo yanakuwa mengi sana, mimi najikuta na enjoy sana, ila mimi nikujuze tu kwamba moja kati ya bahati ambayo wewe umegumiana nayo ni kuwa karibu na Hot Chamber. Mambo ni mengi, time ni chache, ila baada ya dakika 3 tu mimi nitakuwa nimerudi, halafu tuendelee kupiga story pia pamoja. Unaweza kuniandikia ujumbe kupitia press ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click then twende sawa. Nijuze tu kwamba kazi ninaitazama Hot Chamber kutokea kipande gani. Nimefurahi kwa kile ambacho Zari the Boss Lady amekifanya. Zari ameweka wazi, yeye kaolewa, hahitaji tena makando kando.
Pole mingi pia ziwaendee team Diamond Platnumz pamoja na Mondi mwenyewe kama kweli ina pain, cause hatuna time ya kuchukia watu bana kwenye maisha. Lakini pia pole mingi ziwaendee kwa wale ambao mmeumizwa. Jamaa, dakika 3 mimi nitakuwa nimerudi Hot Chamber. Endelea kuitazama na kuenjoy kutokea popote ambapo.